HBaba amekosolewa baada ya kuposti nyumba ambayo alikuwa anadai nyumba yake na moja ya watu ambao wanafanya interior design kwa maana ya kukamilisha nyumba na kuweka mapambo kwenye nyumba mbalimbali ambazo zimekuwa zikijengwa. Huyu jamaa ambaye anafahamika kwenye mtandao wa Instagram kwa jina la Nick_GeniusTZ. Sasa nitakusomea kwanza kile ambacho HBaba alikuwa ameiweka kwenye mtandao wa Instagram. Ni nyumba moja ya kifahari kabisa, nyumba nzuri sana ambayo ameiweka hapo HBaba, kisha kaandika: Shikamoo HBaba, marhaba wachawi wangu, mmenishindwa. Jumba limekwisha kwa uwezo wa Allah pekee. Endeleeni kutuona wapumbavu huku Insta, ila sio wote wapumbavu. Asante Diamond Platnumz na kushukuru, mambo ni moto. Upande wangu pia ni washukuru wadau wote kwa upendo wenu kwangu. Hii ndiyo Chibaba lenyewe OG. Ukicheka na kucheka tunachekana, mdharau mwiba humchoma. Na washukuru wanamwanza wenzangu, na maanisha wana Mwanza, kidogo cha kwangu na kipeleka sehemu husika. Tutakutana mitaa ya Bwiru jijini Mwanza. Hii haipangishwi, nitamweka mshua wangu. Nisingedhulumiwa hizi, ningejenga mbili double. Asante Mungu. Sasa katika comment ambazo zimeshuka hapo chini kwenye posti hiyo ni pamoja na ya huyu jamaa ambaye nimekuambia hapo mwanzo, anaitwa Nick Genius TZ. Akiandika akisema, hizi nyumba za Waturuki kila siku wanaposti na hata kwenye posti zangu ipo. Ukimfuatilia huyu Nick Genius kwenye ukurasa wake huu wa Instagram utakuta ameweka hapo house renovation and decoration, huduma zao ameziweka pale. Ukishuka katika posti ambazo ameziweka huyu jamaa, kama unavyoona ukurasa wake una posti za nyumba nyingi sana, na katika posti yake ya 39 ukihesabu hapo utakutana na nyumba hiyo ambayo ameiposti HBaba kama ambavyo inaonekana, utaiona hapo na tangazo kabisa likiwa limewekwa, na nyumba hiyo imeonyeshwa kwa upana zaidi kwa upande wa kulia na upande wa kushoto pia kukiwa na nyumba nyingine ambazo zimeonekana hapo, tofauti na vile ambavyo alikuwa ameiweka HBaba kikiwa ni kipande kidogo. Una comment gani kuhusiana na kile ambacho HBaba amekiweka akisema kwamba amejenga nyumba Bwiru Mwanza, lakini huyu mtu ambaye anafanya interior design ya hizi nyumba kuja kumkosoa na kusema kwamba nyumba hizo ni za Waturuki? Niandikie comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu. Nite Ibrahims.